Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, amani iwe kwenu. Naitwa Agustino Kazimoto, katibu wa kanisa Rest in Christ, lakini siko peke yangu, niko na binti wa Yesu. Naomba yeye atajitambulisha kwa majina lake. Hebu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa David Ng'ambi, ni mmoja wa waumini hapa Rest in Christ. Nafurahi kuwepo mahali hapa.
Hebu tuambie umeokoka lini na tangu ulivyookoka ni mangapi ambayo Mungu amekufanyia wa madhabahu hii ya Rest in Christ, na utamwambia nini kijana ambaye bado hajaokoka na mtafuta Mungu lakini hajui kanisa la kiroho ni lipi ambalo linaweza likamkuza mpaka aweze kufikia wewe ulipo hapo?
Asante kwa swali zuri, lakini swali lako nahisi kama lina vipande kama vitatu, kwa hiyo nitajitahidi kuvidadavua kadri Mungu atakavyoweza kuniwezesha. Niliokoka hapa mwaka 2019 na kipindi hicho nilikuwa mtu ambaye nimekata tamaa kwa sababu baada ya kumaliza form 6 kwenda chuo nilisoma kama mwaka mmoja afu nikaacha. Niliacha kwa sababu nilikuwa sina ada, lakini niliacha pia nilikuwa sina passion na kile kitu ambacho nilikuwa nakisomea. Kwa hiyo wachungaji nilipokuja kukutana nao nilikuwa mtu ambaye nimekata tamaa sana, kwa sababu nikajua sasa nitafanya nini kama nimeshindwa kusoma, nini kitafanyika? So nikaja hapa nikaokoka, nikaanza kufundishwa neno na kukuzwa, lakini baadaye nikapata nafasi, kile kitu ambacho nilikuwa nataka kukisoma nikawa nimekipata, lakini by the time napata hiyo nafasi ya kwenda kusoma ilikuwa ni gharama. Ni gharama kubwa sana kusomea mambo ya aviation, cabin crew. Kwa wanaofahamu wanajua ni gharama sana. Kwa hiyo nilijaribu kuongea na mama yangu na baadhi ya ndugu wa karibu ambao nilihisi wangenisaidia, lakini hawakuweza kunisaidia kutokana na ile amount ambayo nilikuwa nimewaambia, alafu ni short course. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani, yani hakuna namna ambayo ingewezekana. Kwa hiyo nikajaribu mpaka kusema nitaweka bondi kiwanja na nini, lakini sikupata mteja. Ila ashukuriwe Mungu, baba na mchungaji Kobelo waliweza kunisupport. Walikuwa na utayari ambao sijui nisemaje, ni Mungu tu mwenyewe ndo alipitia kwao. Kwa hiyo wakaniweza kunifadhili kwenda kusoma ile kozi. Nilisoma NIT cabin crew mwaka 2019 huo huo mpaka Disemba nikawa nimeshamaliza. Unfortunately baada ya kumaliza kulikuwa kuna rise of corona, aviation industry ilikuwa imeshuka, kwa hiyo hakukuwa na kazi sana. Lakini kwa kipindi hicho chote nikaanza kutafuta kazi kwa sababu nimeshasoma, najua mambo ya customer service, najua kufanya mambo ya, yani najua vitu, kwa hiyo ikawa inanisaidia kupata kazi. Nimefanya kazi sehemu nyingi, nimefanya kazi DTP, nimefanya kazi Sanlam kwenye life insurance, nimefanya kazi Mary Brown, nimefanya kazi sehemu nyingi, yani mpaka nyingine nimeshazisahau. Lakini ashukuriwe Mungu, mwaka jana 2024 nikapata kwenda kufanya SGR kwenye training. Kwa hiyo nikafanya kama cabin crew pale. Lakini kipindi naenda kufanya, niwarudishe nyuma, mwaka 2023 niliweza kuomba kazi kwenye shirika la ndege Tanzania, Air Tanzania kama cabin crew. Na nilipata nafasi kwa sababu niliomba mwezi wa pili, mwezi wa nane nikaitwa kwenye interview. Interview ilikuwa na watu wengi sana. Ilikuwa na watu kama 500 hivi. Kwa hiyo mimi nilivyoenda nilikuwa niko kawaida. Yaani nilikuwa niko surprise kwa sababu watu wamependeza, watu ni wazuri. Nikasema Mungu naomba nisaidie. Lakini tangu natoka nyumbani nilishashirikisha wachungaji, nikawa najua naenda pale on it kwamba nafasi ya kazi nimeshaipata. Yaani kabla sijafanya interview nafasi ya kazi nimeipata. Kwa hiyo nikafanyia interview kweli, nikapita kwenye mchujo wa kwanza, siku ya pili tukaenda kwenye oral, nikafanya vizuri na Mungu alinisaidia. Mwezi wa 12 nikapigiwa simu nimepata. Kwa hiyo ikabidi niende nikafanye fingerprint na kuendelea na process nyingine mpaka mwaka huu ndio nikaanza kuruka rasmi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo walikonitoa sikuwa ni mtu ambaye najiamini na kuhisi kwamba nimekata tamaa, lakini walinisaidia sasa hivi najiamini. Hata unavyoniona nishabadilika. Yaani namshukuru Mungu kwa hilo. Na kwa kijana ambaye yuko mbali, ambaye amekata tamaa, ambaye hajui nini anatakiwa kufanya, mimi nimetokea huku. Na kusi Mungu ni Mungu ambaye yupo. Yaani anakusikia unachokiomba. Unaweza ukafanya kwamba unachokiomba Mungu akusikia, lakini Mungu anasikia na anatenda. Ni vile tu kila mtu ana muda wake. Kama mimi nimesoma 2019, nimeanza kufanya kazi 2025. Hapa katikati kuna kagap. Hichi kigap ndio wengi hatuwezagi kusubiri. Kwa hiyo nakutia nguvu, usikate tamaa, endelea kuomba Mungu, lakini kwa wewe ambaye haujui madhabahu gani ni sahihi kwa wewe kuweza kuitumikia, Karibu hapa Rest in Christ, tuko Tegeta Wazo. Kwa wewe ambaye uko mbali, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, YouTube, Facebook. Kote huko tunakuwa tunasambaza neno la Mungu. Na kwa vipindi unaweza pia ukawa unatufuatilia, kuna online sessions ambazo zikakusaidia. Lakini kwa wewe ambaye unawiwa na uko Dar es Salaam unatamani kuja kufika, karibu sana hapa Tegeta Wazo kwenye mashamba ya jeshi, kanisa liko mitaa hii hapa.
Amen. Dada Neli, ubarikiwe sana. Mungu azidi kubariki na aendelee kukupa shuhuda nyingine nyingi zaidi na zaidi. Maadamu ni mtoto wa madhabahu ya Rest in Christ, bado tunategemea kwamba shuhuda nyingi zinaendelea kuwepo na kumiminika. Amina. Na ameelezea kwamba tunapatikana katika social medias, kataja X, Facebook, Instagram. Tunapatikana kwa jina la Rest in Christ Church. Ukienda subscribe ili uweze kupata matangazo mengine ya kanisa. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Amen.